Unaweza ukaozeshwa binti ya mtu, mtoto wa watu kakamilika, masha Allah, anakuja nyumbani kwako, ukitimia mwaka mtoto ngozi imeshakamatana na mifupa. Ima humpi chakula na huduma, na yeye akajihisi sasa niko nyumbani kwangu, au chakula na huduma zimo, lakini mdomo wako afadhali ya karo la manispaa. Umefahamu? Mtoto wa watu hana furaha ya kuita hani, na wewe ukamuitika baby, dear, my love, eh? Hapati yote hayo mtoto, eh? Ukiingia wewe tu alipokuwa hajafunika pote mpaka unafika, kwani kuna nini hapa? Hakuna kitu. Kumbe alikuwa anatizama mahala gani alikuwa hajafunika, kwa namna anavyokuogopa. Umefahamu? Namna hiyo mtoto hata kama unampa chakula cha aina gani hawezi kupata afya wala hawezi kupendeza. Umepewa kitoto cha watu kizuri, baada ya mwaka nakwambia sura imemchupa, maskini hali akashiba mtoto wa watu. Isiwe hivyo kama farasi alomtoa Omari mpaka wazazi wajute, sema ingelikuwa inajuzu kurejesha mahari, tungekwenda kumchukua mtoto wetu tukampa shaharani. Umefahamu bwana? Mfahamu eh? Isiwe hivyo. Hata kama ukikwera zungumza, kisha wewe imekuisha basi. Kuna watu wana kero la mdomo hatari. Isiwe hivyo. Na we vile vile unakera ndani ya nyumba, mboni mwenzio anakuvumilia? Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Mtume anamkataza, ndo anakukataza, ananikataza. Chochote ulichotoa kumpa mtu usirudi ukenda ukakinunua, hata ukikinunua kwa pesa kubwa, lakini usirudi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallama, Mtume sallama anasema njia moja za kutengeneza mahaba, za kutengeneza mapenzi, za kutengeneza udugu, tahadu, peaneni hadia, peaneni zawadi, peaneni masrufu, mahashishi, tahabu, mtapendana. Moja ya kuondosha migogoro katika mitaa, kupelekeana chochote. Wewe katika mtaa huu hapa maharibiko, ushajua walionizunguka wote hali zao ziko duni. Unafikiri nani anafurahi wewe unarudi na lile polo la kilo 100 la mchele wa Mbeya? Iko kilo 50 siku hizi wanauza shilingi ngapi? Sijui elfu 100,000 na ngapi, kilo 50 tu. Mshafahamu eh? Mchele mzuri unarudi nao, nyama ushachinja mbuzi huko unaingia nazo ndani, jirani zako huwaangali, unafikiri watakosa kuweka madudu? Wakati mwingine tunatengeneza uadui sisi wenyewe. Siku zote unarudi maisha yako mazuri, unakwenda kuangusha shambani kwenu nazi, keri nzima ya nazi unatia tu kinyume nyume gari, kwa sababu una geti, unatia kinyume nyume, inashushwa tu ndani. Majirani zako hata uwapelekea hata nazi tatu tatu mbili mbili, unatengeneza uadui. Sasa Mtume anakwambia njia ya kuondosha uadui, tahadu, peaneni hadia. Peaneni hadia, tahabu, mtapendana tu, mtapendana tu. Wewe tuko nyumba 20 hapa au 5 hapa mtaani, unaijua kabisa nyumba ya fulani watoto wake nguo za sikukuu itakuwa tabu, na watoto wangu mimi ndo wanacheza na watoto wale. Wewe unafikiri ni fahari watoto wako wewe umekwenda pale na nguo kila mmoja suruali ya 50,000, wale watoto wa jirani yako hata ya mtumba ya 3,000 hawana. Hebu fanya msaada madamu Mungu kakupa, nenda wachukue wale watoto siku moja, nenda nao mjini kipindi cha Ramadhani kule mule mchangani mule chini mote mnawekwa nguo mule. Hebu wachukue kawapige suruali tatu tatu za 10,000 10,000, wale zinamwagwa chini mule 10,000 10,000, watoto wake watatu jirani yako wanunulie suruali tatu tatu na fulana zao za shilingi 7,000 7,000, uwalete hapo hapo nyumbani, kama usiwe kama we mfalme. Uone mtu yoyote atakaye kusengenya ataanza kuja kukwambia ye bwana kaa vizuri. Umefahamu eh?
Tatizo hatutaki kuishi kimfumo wa Kiislamu, sisi tunaishi mfumo wa Kiyahudi. Lakini kama tungeliishi Kiislamu, wallahi neema zingelitawala humu mitaani humu. Rawahu al-Bukhari, tena hadithi nzuri hiyo, fil adabi al-mufrad, kitabu wa Abu Ya'la bi isnadin hasanin.